Ni katika mwendelezo wetu wa kufahamu baadhi ya fakti mbalimbali ambazo zimewahi kutokea duniani, zipo na zinaendelea kuishi masikioni, machoni na mioyoni mwetu. Kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo katika maisha yako hauvifahamu duniani, lakini leo wacha tuzifahamu baadhi ya fakti ambazo zipo katika ulimwengu ambao mimi na wewe tunaishi. Hivi unafahamu kwamba nyoka, paka, panya na baadhi ya wanyama wengine wengi wanajamiana, lakini wao hawajamiani kwa ajili ya starehe kama ilivyo mimi na wewe. Wao wanajamiana kwa ajili ya uzalishaji ama kwa ajili ya kuweza kuongeza familia zao na kuzikuza zaidi. Unafahamu kwamba chatu jike jamii ya anakonda huwa na kawaida ya kuwala madume mara tu baada ya kujamiana. Sababu mojawapo hutajwa ni kwa ajili ya kuupa mwili nguvu ya awali kwa ajili ya urutubishaji utakaoanza kufanyika. Binadamu tuna uwezo wa kutizama rangi mbalimbali, lakini kitu usichokifahamu ni kwamba jicho la binadamu lina uwezo wa kutofautisha rangi zaidi ya milioni 10. Tunafahamu kwamba chanzo cha asali ni nyuki, ama kwa wenzetu wazungu wao wanaita bee, yani B na AA mbili. Sasa kitu usichokifahamu, binadamu ikiwa tuna macho mawili, paka wana macho mawili, sungura wana macho mawili, lakini kwa wenzetu nyuki yeye ana macho matano. Lakini kitu kingine ambacho watu wengi hatujawahi kukifahamu, binadamu katika maisha yetu ya kila siku, tukiwa wadogo tulikuwa tukipiga chafya, wazazi wetu walikuwa wanatuambia afya, hongera sana. Akikwambia afya unafurahi, unacheka sana, lakini bila kufahamu kwamba moja kati ya viungo katika mwili wako vinakuwa vizuri zaidi, na wewe unawezekana ukaishi katika maisha ya afya bora. Ukiwa umekaa ndani ya miezi 2 haujapiga chafya, muone daktari, wewe utakuwa na matatizo. Sasa unaambiwa hauwezi kupiga chafya huku macho yako yakiwa wazi. Kama utajilazimisha kufanya hivyo ama kupiga chafya huku macho yako yakiwa wazi, unaweza ukafariki. Unaambiwa binadamu wakiwa ni moja kati ya viumbe ambao katika maisha yao wanaamini sana katika upendo, mapenzi, umoja na ushirikiano. Lakini katika mapenzi ndilo swala kubwa sana ambalo viumbe wengi duniani wanaamini uwepo wa upendo. Sasa unaambiwa popo, dubu pamoja na mbwa mwitu ni wanyama wengine ambao tofauti na binadamu wanaopenda kufanya mapenzi kwa kutumia midomo yao, yani oral sex. Chanzo ilikuwa ni National Graphics. Unaambiwa katika maisha ya binadamu siku zote kuna kuoa ama kuolewa. Sasa tafiti usiyoifahamu ni kwamba wanandoa huwa na furaha zaidi ya maisha yao ya ndoa kuanzia mwaka wa 3 wa ndoa yao na kuendelea. Lakini miaka 2 ya nyuma hii, miaka 3 kurudi nyuma, ni miaka ambayo watakumbana na changamoto mbalimbali, watakumbana na matatizo mbalimbali. Ili kuweza kufika, subirini kuanzia mwaka wa 3 kusonga mbele. Maisha yenu yatakuwa ni bri bri, matatizo mtayasahau. Unaambiwa katika maisha ya binadamu viumbe ambao wanaamini sana katika urembo ni dada zetu ama wanawake ama mama zetu ama watu wanaotuthamini ama watu waliobeba kila kitu katika maisha yetu. Lakini paka pia hutumia masaa 16 kwa ajili ya kulala. Saa zingine 5 hutumia kwa ajili ya kujipendezesha, yaani kujiremba ama kujipamba, na muda unaobaki ndio hufanya mambo yake mengine. Hao ndio paka bana. Unapomwona paka smart, kuna muda anatumia kwa ajili ya kujiremba, kujipendezesha manyoya yake, na muda wote kuwa smart. Kitu kingine usichokifahamu, wewe unavoswaki, wewe unavoamka asubuhi na kupendezesha mwili wako, meno yako kuyafanya kuwa safi, lakini pia huwa unasugua ulimi wako. Lakini tafiti zinasema ulimi wa mbwa ni msafi zaidi kuliko ulimi wa binadamu. Kuna watu watabisha, lakini hizo ndizo tafiti na huo ndio ukweli wenyewe. Katika maisha yetu majumbani kwetu tumekuwa tukipenda kufuga mifugo mbalimbali. Kuna watu wanaofuga paka, kuna watu wanaofuga mbwa, bata, kuku, njiwa pia. Sasa tafiti zinasema watu wanaopenda kufuga mbwa huishi muda mrefu zaidi, tofauti na wale wanaopenda kufuga paka. Kwenu hiyo ipoje? Katika maisha ya kawaida unaionaje hiyo? Lakini hizo ndizo baadhi ya tafiti zilizofanywa na wataalamu mbalimbali duniani na kubaini mambo hayo. Lakini pia tafiti zinasema watu wanaofuga mbwa huwa na furaha zaidi, tofauti na wale wanaopenda kufuga paka. Sababu mojawapo hutajwa kuwa watu wanaofuga mbwa huongeza ushirikiano zaidi na watu tofauti na wale wanaofuga paka. Ikiwa mimi na wewe na dada yako na kaka yako tunalala tukiwa tumelala, lakini inawezekana haufahamu kwa kuna baadhi ya wanyama wao huwa hawalali wakiwa wamelala. Twende kazi. Katika wanyama mwituni ama mbugani kuna pundamilia, kuna farasi, kuna tembo, kuna faru, kuna ng'ombe na baadhi ya ndege kama flamingo. Wana uwezo wa kulala wakiwa wamesimama, lakini bado ili kupata usingizi mzito ni lazima walale ama ni lazima wajilaze chini, lakini wao hupendelea kulala kwa kusimama ili kujikinga dhidi ya wanyama hatarishi na wanyama ambao wanaweza wakawapotezea maisha ama kuwadhuru. Shukrani sana. Karibu sana katika fakti, na hizo ni baadhi ya fakti ambazo zipo na tafiti mbalimbali zilizoweza kufanywa duniani. Karibu sana. Hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. We love you.